Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera kwa kuwa na wiki la baraka na wiki la utukufu. Tunaamini mmekuwa na wiki la baraka iliyopita. Nimepokea ripoti zenu, wengi mmenitumia ripoti ya nini mmefanya wiki iliyopita, kitabu mlichosoma na namna ambavyo mnaendelea. Wengi mmepata shuhuda za watu wengi wanaeleza kwamba namna ambavyo walianguka kwenye pornografia na masturbation waliingiaje huko. Wengine wamenieleza namna ambavyo wiki iliyopita lote hawakuanguka. Wengine wamenieleza namna ambavyo wamejua asili hiyo nyuma ya pornografia. Wamenieleza mambo mengi, watu wamenitumia ripoti zao nini na nini wataanza na zile assignment zote, mtu amenielezea nitaanza kufunga hivi, nitaanza kuomba hivi, wengine wameshaanza. Hongereni sana and I'm happy for you, ninawafurahia na asanteni sana kwa kuwa na moyo huo. In case wewe una changamoto ya masturbation na pornography na haujanitumia ripoti, tafadhali siku ya leo ninakupa unitumie ripoti, kwa sababu usiponitumia mimi sina namna njema ya kuweza kukufuatilia na kukusaidia. Huo ndo ukweli. So nitumie ripoti, uniambie bwana hivyo kama hivyo kama ambavyo nimetoa assignment kwenye zile videos. Assignment ya leo wiki hii tutaanza kushughulika na masturbation na pornography kwa upande wa kisaikolojia au akili. Na kwa leo, kwa sababu kuna watu wamenitafuta inbox, wengine hawaja, wanasema kuna masomo hawakufuatilia vizuri, kuna vitu hawakumalizia. Sasa ninaona nisije nikawaacha, lakini kuna mambo kadhaa nataka niongee. Jambo la kwanza ninakusii, kama kuna video yoyote haukuifuatilia, maana tumetuma video 7, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kama kuna video yoyote haukuifuatilia vizuri, tafadhali kama hauna uniambie nikutumie. Kama unazo fuatilia. Of course zipo kwenye ile YouTube account ya Pastor Eskaka. Fuatilia zote, hakikisha umezifuatilia zote kwa uaminifu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hakikisha umekimaliza kile kitabu cha Ushindi Dhidi ya Punyeto cha Brother Koba. Hakikisha umekimaliza. Mimi siwezi kukudanganya. Siwezi tukasema tunakimbia tunaenda mbele wakati huku nyuma hujafanya chochote. Ndio utakuwa ndo yale yale ya kwamba nimeomba, nimefunga, nimefuatilia sijui nini na bado sijatoka. Haiwezekani ukasikiliza kila anachokisema na usitoke. Hilo jambo haliwezekani by the integrity of the word of God. Ukitaka kujua huu ni ukweli, fuatilia. Kuna watu wengi wametumia shuhuda nyingi, mtu mpaka anasema da, watu wengi wanatumia shuhuda kwamba ni yaani mtu alikuwa hajui kwa nini anaendelea kurudi kwenye pornografia. Sasa hivi ameshajua na anajua wapi pa kupiga, ila wewe unataka uende wiki ijayo usikize video moja tu basi umalize. Please. Nenda karudia kila video, lakini pia kasome hicho kitabu. Uzuri sio hata kitabu kikubwa. Nashindwa kuelewa ni uvivu wa namna gani huyu jamani. Kitabu hakina hata peji hata 100 hazifiki na ni kifupi cha ameandika Kiswahili. Yaani siku moja tu hata saa moja masaa mawili umekimaliza. Kwa nini unashindwa? Ni adui hataki kuona unatoka. So mshinde, malizia hicho kitabu. Lakini pia hata kama umesoma unaweza ukakirudia tena, kwa sababu kuna mambo mengine unaweza kutoka kuyaona. Na hata hizo video pia unaweza ukazirudia tena. Kwa hiyo siku ya leo Jumatatu nakupa nafasi ya kurudia mahali ambako kuelewa vizuri. Lakini eneo lingine nimesema kurudia video, kusoma kitabu. Ehe. Na jambo la tatu, nataka uende ukasikilize video ya siku ya Jumamosi ile ya maombi. Hiyo ndo assignment ya siku ya leo. Uende ukasikilize video ya maombi ile ya The Road to Freedom, ile Warfare, Prayer and Deliverance. Uende ukairudia, hata kama uliiomba, nenda kaisikilize tena, alafu ufanyeje? Uombe tena, uombe tena, uombe tena, uombe, uombe tena, uirudie. Na mtumishi wa Mungu Dani ataturudia tena kuiposti ile video hata YouTube. Kama assignment ya siku ya leo itakuwa ndo ya leo, yani maana yake ningetuma leo video, lakini ndo hiyo ya leo ambayo utafanyaje, utaenda kuisikiliza hiyo video na uombe tena. Tafuta saa moja, kaa vizuri, omba, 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 omba. Tumeelewana vizuri? Na wakati huo wiki hii weekly assignment ya kitabu tutakachokusoma kinaitwa Kwa Nini Usinaswe Kwenye Shimo la Pornografia na Masturbation.
Ndio assignment ya wiki hii kwenye ishu ya kitabu. Nimeandika mimi kile kitabu na wengi niliwapa msome kabla hamjaingia kwenye hii program, lakini nataka mkarudie tena wiki nzima, na kama ukusoma manake ukisome tena. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. Bwana Yesu akubariki. Tukutane kesho kwenye shule maalum. Amen. Pastor Eskaka Chaula ndo jina langu. 0718 57 83 13 ndo namba ambayo inaweza kupatikana. Ubarikiwe na Yesu akutunze.